Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Mimi hapa kero yangu ya kwanza ni kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa Mapinduzi. Mimi toka tumeanza hapa ni mchangaji mzuri wa michango ya matatizo ya msiba. Kila msiba unapotokea nachanga. Lakini ilikuja kutokea nimepata matatizo ya msiba, likachukuliwa daftari la mchango likachangishwa. Lilipochangishwa, ina maana watu wale waliokuwa wanatoa hela wakijua kabisa wametoa hela nije ni haniwe mimi, lakini zile pesa hazikufika mkononi mwangu, ziliishia mikononi waliokuwa wanachangishwa. Kuna aliyekuwa anachangisha mama mmoja, akasema amechukua ameenda kutibiwa. Baada hapo ameenda kutibiwa akawa amerudi, zikaingia tena mikononi kwa Nola toka mwaka jana mwezi wa 11 mpaka Nola huyo hapa ndiyo mwezi wa 11 ndio alipofariki mdogo wangu mimi.
Nola yupi huyo? Huyu niliyemuita huyu. Sawa.
Na viongozi wengine walikuja, umeletewa hela? Nikasema sijaletewa. Wakawa anapita anakuja na katibu kutoka hapo katikati, akasema, akaja kuniuliza tunakuja kuleta hela mpaka leo. Na mwenzangu mwingine akasema na mimi nimechangishwa mchango sijapata. Na daftari hilo ukiona limeandikwa kabisa msiba wa mdogo wake mama yetu, sijapata. Kero yangu nyingine ya pili, nilikuwa naomba nikiwa kama mzazi na watoto wanasoma hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiwa pale, kuna michango tunapita ya wazazi, tukikaa tunashauriana tuchangishe shilingi ngapi. Nikiwa kama mchangishaji mimi, nikienda pale shuleni, walimu kwa kweli wanafundisha watoto kwa mazingira magumu, hata watoto wenyewe wanasoma kwa mazingira magumu kutokana na lile dampo lililopo pale.
Naitwa Nolasco Kibwakao. Naomba, nimesikia sikuwepo, nilikuwa nimetoka kidogo, nimeambiwa kwamba nimetajwa mimi kwamba nilichukua hela ya Alice.
Ulikuwa uelewi kwamba mkuu wa mkoa anakuja na wewe ni mtu wa CCM.
Nilikuwepo lakini nilikuwa nimetoka kidogo.
Sawa.
Sasa sijui Alice mwenyewe yuko wapi, ameondoka. Mheshimiwa, tulikuwa na kikundi cha vikoba, na katika kile kikundi
Yuko wapi yule binti?
sasa hapa hata majibu yangu nafikiri hayatakuwa mazuri kama hayupo, maana kulikuwa kuna mambo ambayo mimi ndio niliyemshauri wakati anadai kwenye kikundi chake zile hela za vikoba shilingi 200,000. Nikamwambia kwa kuwa viongozi wako hawataki kukupa, basi naomba hebu wapeleke kwenye chombo cha sheria. Aliwaleta kwenye baraza la kata. Baraza la kata likasikiliza, likampa haki kwamba huyu Alice alipwe. Baada ya kukaa muda, wale viongozi sijui wakafanya ujanja gani, Alice akaamua kuwapeleka mahakamani, na taarifa zote anazozifanya mimi nazisikia, na anakuja kuniambia kwamba hawa niwapeleka mahakamani. Sasa nashindwa kuelewa kule mahakamani maamuzi yalikuwaje au ilikuwa vipi, lakini mimi sikuchukua zile hela za Alice na wala sikuwa kiongozi wa kikundi chake. Walikuwepo viongozi watatu ambao ndio waliowashtaki.
Ngoja hili pia litafuatiliwa kwa undani zaidi.
Ila sawa,
Naona maelezo bado sijaelewa vizuri.
ndio maana nilikuwa naomba angekuwa
Hizi hela za huyu mama?
Mheshimiwa, ni kweli kwa sisi wana CCM unapokuwa mchango, kama mtu umepatwa na matatizo ya msiba, tuna michango, tunachanga. Kwa ndugu yetu mchango ulichangwa, lakini Ulikuwa unaenda polepole mpaka ule msiba ufanye ukawa umepita. Kwa kweli ilichukua muda kidogo. Bahati mbaya yule aliyekuwa anachangisha alikuwa ana matatizo, alienda kwao, tukamsubiri akarudi, tukamwambia bwana, saa hizi tunatakiwa tufanye nini? Tumkabidhi hela yule mhusika. Sasa bahati mbaya ndugu yangu huyu Flora, kwa sisi tunaomfahamu ni mtu asiyekuwa ambaye ametulia. Ukienda huku nataka hela yangu, hajatulia.
Ni mtu ambaye
Ukienda huku nataka hela yangu.
kwao
Ukienda barabarani umepita tu, Nola nataka hela yangu, mlinishaingia. Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni mtu mzima, hela nadaiwa barabarani,
wewe unayo hapo.
hela saizi haipo hapa, lakini hela yake ipo, na hela yenyewe shilingi 20,000.
Iko wapi? Iko wapi?
Tulichanga kwa mafungu. Huyu akikutana na fungo yule mchangaji, niwe umekula hela yangu.
Wewe mama, hebu njoo.
Akikutana na mimi, Nola umekula hela yangu.
Hebu njoo hapa.
Sasa barabarani kweli.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwa sababu ni mwanamke, nimeolewa, nina watoto, nafanya biashara zangu, na napombana yeye, napokutana naye baada ya kwamba yeye amepewa hela na ndio alikuwa mchangishaji, na mimi kwangu msiba wote ukitokea nampa yeye. Na kuna siku nyingine nimekuja kudai, nimemkumbusha hapa, amenisalimia akiwepo na mama hapa. Huyu mama nikamwambia hivi, hela zangu hutaki kunipa kwa sababu wewe unakuja kuchukua kinguvu, wewe ukachangisha mchango ukakaa na hela wewe. Yule mama alisema alitibiwa, alirudisha, akazileta kwake. Nikutana naye ananiambia nitaleta, hela alitumia.
Haya, nimekuelewa. OCD, utaondoka naye Nola. Utaondoka naye Nola, kwenda akalale kule kwanza, alafu tutapata majawabu kesho. Sawa sawa? Chukua huyu atalala kule. Kwa sababu mambo ya kupinduzi hatuwezi kufugana kwa upumbavu wa huo. Wewe umekaa nayo fedha alafu unamtukana mama unasema hajatulia. Maana yake nini? Wanamanga, mnanielewa? Siasa hata huyu asingekuja na angebariki, lakini sasa ametoa hela yake amempa dada. Na huko kuna mambo mengi atayajua katibu wa chama. Baada ya kusema haya, namkaribisha mkurugenzi ajibu hoja za wananchi kidogo na wataalamu wote tujiandae kujibu kwa haraka. Ngoja amalizie, hebu ngoja wataanza kuwa idara kujibu, alafu atakuja mkurugenzi kwa mara ya mwisho. Naomba.